Kimsingi leo nimeguswa na nimeona nishirikiane na ndugu zangu halmashauri ya mji kwa maana ya kuwa wanaelekea katika maandalizi ya kushiriki kwenye michezo ya UMITASHUMTA. Kwa hiyo kwa kuguswa huko nimeona ni vyema kama mdau mfanyabiashara nitoe mchango wangu mdogo kwa timu yetu ya halmashauri ya mji ili iweze kufanya maandalizi vizuri na hatimaye kushiriki katika mashindano ya UMITASHUMTA vyema. Kwa hiyo hivi leo ninakabidhi vifaa hivi, mipira ya michezo ya netball, basketball, volleyball, football na handball kwa kiongozi wa halmashauri hapa ili waweze kwenda kuandaa timu kwa ajili ya mashindano ya UMITASHUMTA.
Ni kwamba watoto hawa wanapokuwa wamejiunga na timu ya UMITASHUMTA au UMISETA kwa upande wa shule za sekondari, wanakuwa hawana uwezo wa wao wenyewe kupata vifaa vya michezo, kwa mfano kama mipira, viatu, jezi na wakati mwingine tracksuit wanakuwa hawana. Na wazazi wao pengine wazazi wengine sio waelewa sana wa mambo ya michezo na kujua kwamba michezo ni fursa ambayo inaweza kumpatia mtoto ile ajira. Kwa hiyo hawako tayari kuwatafutia watoto wao vifaa hivi vya michezo. Na shule zetu hazina uwezo wa kununua vifaa vya michezo kutosheleza timu zote. Na watoto wetu sasa wanapokwenda kushiriki michezo wakati hawana vifaa, wanakuwa hawajisikii vizuri, ile hari na hamasa ya kucheza inakosekana, na matokeo yake basi watoto wanakata tamaa, wanashindwa kushiriki kikamilifu.
Leo hii ninawakabidhi jezi hii nikiamini kwa nafasi yenu kama mabingwa wa mkoa mnaelekea kutuwakilisha kwenye ligi ya taifa ya mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo ninawakabidhi jezi hii kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha tu kwanza Wanageita, lakini ninatoa jezi hii nikiamini mimi kama mdau pia nina nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya mpira hapa mkoani Geita. Kwa hiyo leo nawakabidhi jezi na mipira ili muweze mkatuwakilisha vizuri katika mashindano yajayo.
Inatupa hamasa kwamba wapo watu ambao wako tayari kuisupport timu ili iweze kufika mbali. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Geita haujawa na timu katika ligi kuu na lengo letu ni kuhakikisha kwamba Gipco inakwenda ligi kuu. Kwa hiyo tutapambana pamoja, tutawashirikisha wadau. Tumeshajua sasa kumbe kuna wadau wa kuwashirikisha, tutakaa nao chini na kuipanga timu vizuri ili tuweze kufikia malengo ya kuipeleka Gipco ligi kuu, ili mkoa wa Geita uweze kufahamika kwamba una timu na una vipaji. Wachezaji mara moja moja, labda kama mchezaji ana hitilafu ndogo ndogo, majeraha labda, lakini tunajaribu kukabiliana nayo. Lakini pia kwa kiasi fulani tulikuwa tuna upungufu wa hizi kit kama jezi. Kwa hiyo kuwa na jezi maana yake tunakuwa na extra kit ambayo tunaweza tukaitumia tunapoanza michuano hii ijayo ya mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo tunajua kabisa hatutakuwa na upungufu wa jezi, labda kusema hatuna jezi za kuvaa kama ni game ya kesho yake au hali ya hewa jezi imechafuka, maana yake tutakuwa na uwezo wa kubadili jezi mara kwa mara. Kwa hiyo hii inawezekana ilikuwa ni mojawapo ya changamoto zetu kubwa na imetatuliwa. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu yetu Ali hapa kwa kutusaidia.